Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha almustami'una alkiram. As'alu llaha kama jama'na fi hadha alkhair an yajma'ana jannati firdaus wa riyadhiha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Abdullah Muhammad ibn Yahya, ni katibu wa halmashauri kuu BAKWATA wilaya ya Mafia. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 2024, Mufti wa Tanzania kupitia katibu wake mkuu Alhaji Mruma walimtuma shekhe wa mkoa kuja kisiwani Mafia, na moja katika lolijiwa ni kwamba kupata uteuzi ama kunipa uteuzi wa kuwa katibu mpya wa halmashauri kuu wa BAKWATA wilaya ya Mafia. Tumekusanyika siku ya leo kwa ufupi hapa kujadili masala kadhaa ya kuimarisha Uislamu katika wilaya yetu ya Mafia. Na baada ya uteuzi niliopata, halmashauri kuu BAKWATA ilifanya vikao mbalimbali. Ilifanya vikao kwa kila kata zote za Mafia, lakini pia tulifanya vikao kwa tarafa. Baada ya kumaliza kata zote, tulifanya vikao kwa tarafa, tarafa ya kaskazini na tarafa ya kusini. Yafuatayo tumejadili na kuweka mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji wa masala yetu ya Kiislamu katika wilayani Mafia. Na hayo ninayoyazungumza, tunaomba Waislamu tuyatilie maanani na tuyatekeleze na tuyazingatie katika nyendo zetu za siku zote katika maisha yetu wilayani kwetu ama kisiwani kwetu hapa Mafia. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunalojadili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema akrimu ulama falaula ulama lakana nnas kalbahaim. Wanazuoni waliosoma, walimu wa madrasa, makadhi, manani, Mtume anasema tuwatukuze hawa. Falaula ulama lakana nnas kalbahaim, bila hawa watu basi wangekuwa watu kama wanyama, kwa maana hawana mwelekeo maalum. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena, anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika vyeo vyao. Almuhimu katika masala mazima ya dini yetu ya Kiislamu, kuna viongozi wetu wa dini ya Kiislamu, walimu wa madrasa, mashekhe wa kata na wengineo ambao wanaotuzunguka katika kutuelekeza masala mazima ya dini. Tunasisitiza kama uongozi wanatakiwa wajaliwe, watunzwe, wasikilizwe na wasaidiwe pale ambapo wanapokwama. Jambo la kwanza kabisa ambalo tumelijadili kwa kina sana ni masala mazima ya uozeshaji. Nikisema masala mazima ya uozeshaji, tunamkusudia kadhi. Kulikuwa kuna migongano kidogo katika masala mazima ya fedha ya uozeshaji ama fedha ya kadhi ya uozeshaji. Kwanza kabisa, BAKWATA wilaya ya Mafia tumeweka mipaka ya uozeshaji, kwa maana kila kadhi ana eneo lake maalum. Inapotokea ndoa katika maeneo hayo, basi yeye ndo anakuwa responsible katika hayo maeneo, kwa maana vitongoji vyote, vijiji, wilaya kwa ujumla, kila sehemu kuna kadhi ambaye yupo. Lengo kuepuka migogoro kwamba huyu kaja huku, huyu kaja huku. Lakini pia la pili ambalo tunataka tuitangazia, ambao pia ni miongoni mwa malengo yetu ya kuu, ni kutangaza kima maalumu cha uozeshaji ama fedha ya kadhi. Mafia kumekuwa na bei tofauti tofauti katika mali za uozeshaji, inaanzia shilingi 25,000 mpaka shilingi 50,000. Sasa BAKWATA tumekaa na tukatafakari nini cha kufanya. Kwa hiyo tumetoa bei moja ama kiasi kimoja ambacho hicho ndicho kitachotumika Mafia mzima. Kwa kadhi yoyote ambaye atakayepandisha atakuwa amefanya ubadhilifu, na kwa yule ambaye mwenye ndoa akawa hakumpa hicho kiasi atakuwa amemdhulumu kadhi. Kwa hiyo Mafia tumekaa na kututafakari, tumeweka kima maalumu ambacho ni cha shilingi 40,000. Fedha hii 40,000 anapopewa kadhi ina mgawanyiko kama ufuatao katika lengo la kuimarisha Uislamu kisiwani kwetu Mafia. Shilingi 30,000 hizi nitakuwa fedha za kadhi, kwa maana itajumlisha cheti pamoja na gharama za uozeshaji, elimu yake, kumsumbua kwake, akafika maeneo kama pale kwa ajili ya kutekeleza ile adhima, basi yake ni shilingi 30,000 na cheti. Lakini pia shilingi 10,000 inayobaki inakuwa inagawanyika. Shilingi 5,000 inakwenda kwenye ofisi ya BAKWATA kata. Kwa kila kata tuna malengo ya kujenga ofisi maalumu. Kila kata tunao mashehe wakubwa wamesoma, na kwa kila kata kuna mashehe wa kata, kuna makatibu wa kata, kuna mwenyekiti halmashauri ya kata, kuna baraza la mashehe la kata, ambao sasa tunakwenda kuyafuatilia na kwenda kuyaimarisha zaidi. Kwa hiyo tunataka wawe na ofisi yao maalumu. Kwa hiyo shilingi 5,000 itakwenda BAKWATA kata kwa ajili ya majenzi ya ofisi. Alimuradi kwamba kuna masala mengine, migogoro ya ndoa ya nini, tunataka kwanza iende BAKWATA kata. Inaposhindikana kata, ndio kesi zile zinaletwa wilayani kwa ajili ya uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo shilingi 5,000 ile inakwenda katani. Shilingi 5,000 iliyobaki inakwenda BAKWATA wilaya. BAKWATA wilaya. Ina maana hii shilingi 5,000 inayokuja huku BAKWATA wilaya, BAKWATA wilaya sisi tumejipambanua sasa hivi kwa ajili ya kuimarisha Uislamu. Katika hilo BAKWATA tumeunda idara mbalimbali. Tumeunda idara ya elimu, tumeunda idara ya fedha ama uchumi, tumeunda idara ya habari, tumeunda idara ya maadili, tumeunda idara ya dawa, tumeunda idara ya afya, na katika hizo zote tumeweka wataalamu maalum. Ina maana katika idara ya afya tumetafuta watu wenye utaalamu wa masala mazima ya afya, wapo tumewaingiza BAKWATA. Lengo inapotokea mashughuli manini, wanakuwa wanatushauri kuhusiana na masala mazima ya kuchunga afya zetu, nini tufanye, nini cha kufanya. Kwa hiyo tumetafuta wataalamu maalum katika kutushauri katika masala mazima ya afya. Afya ndiyo kila kitu. Lakini tumeunda BAKWATA uchumi, idara ya uchumi ambayo ina mwenyekiti na katibu, inamweka hazina, ina kila aina na wajumbe pia 6. Kwa hiyo pia nayo hiyo kazi yake ni kutafakari njia gani za uchumi katika BAKWATA tuendayo katika kuimarisha Uislamu wetu. Tuna idara pia ya elimu tumeiunda ambayo inashughulika na masala mazima kufuatilia elimu madrasani inafundishwa. Je, mikakati inapangwa? Wazazi wanawajali walimu wao, watoto wao? Kwa hiyo wapo katika kufuatilia misingi mizima ya nini ya madrasa, na imepanga ziara mbalimbali itakuwa inatembelea kamati madrasani huko. Lakini tumeunda kamati ya habari na mawasiliano na maadhimisho pia, ambayo hiyo kamati ya habari maadhimisho pia inafanya kazi ya kuwahabarisha, na katika kila kata kutakuwa kuna mwanahabari wa BAKWATA, kwa sababu hiyo kamati ya habari ina wajumbe 8 na kata zipo 8, lakini kuna mwenyekiti na katibu. Ina maana jambo lolote la Uislamu kufikishiwa viongozi, kufikishiwa madrasa inakuwa rahisi. Kwa kila kata tumemweka mjumbe kwamba yeye atakuwa anawahabarisha wengine. Lakini tumeunda kamati ya maadili kufuatilia maadili madrasani, mienendo ya Uislamu na mambo mengine ambayo ipo katika kufanikisha hivyo. Tumeunda pia hiyo kamati pia ya maadili, idara hiyo pia ipo na idara nyingine ambazo zipo kama tulivyoorodhesha hapo awali. Kwa hiyo fedha hii 5,000 inapokuja kata, inapokuja BAKWATA wilaya, inatumika katika uendeshaji wa kazi zetu hapa wilayani. Mfano, kuchapa barua mbalimbali. Leo tunaamua uongozi wa BAKWATA tunatembelea sehemu fulani, Tunatumia kile kiasi ambacho kinachokujia huku, ile shilingi 5,000 ambayo itachangia kwa kila ndoa inayoozeshwa katika kutembelea sehemu mbalimbali. Leo kamati ya elimu inataka itembelee madrasa za Mafia. Fedha ya mafuta itapatikana wapi? BAKWATA hatuna vitega uchumi, ni hiyo ambayo itayopatikana hapo kwa ajili ya kuja huku. Kwa hiyo hatuwezi zikaendeshwa hizi idara ikiwa BAKWATA yetu haina kitu kama tulivyoikuta sasa hivi. Kwa hiyo tumeunda hiyo kamati ama hizo idara kwa lengo la kuimarisha, na tunabuni vyanzo vya mapato ili kufanikisha katika kuhakikisha kwamba BAKWATA yetu ama Uislamu wetu unakuwa juu. Kwa hiyo mgawanyo wake ni shilingi 40,000 kama ufuatavyo. Shilingi 40,000, narudia tena kwa mara ya pili tuelewane. 30,000 ya kadhi, shilingi 10,000 BAKWATA kata, shilingi 5,000 BAKWATA kata, shilingi 5,000 BAKWATA wilaya, jumla shilingi 40,000. Na hizi fedha zote anakabidhiwa kadhi. Anapokabidhiwa kadhi hizi fedha, yeye kadhi atamkabidhi katibu kata, namaanisha wa BAKWATA. Kila kata kuna katibu mkuu wa halmashauri BAKWATA wa kata, na shekhe wa kata pia yupo, atamkabidhi katibu kata ile shilingi 10,000. Halafu yeye katibu haipokelewi, kadhi asikubali kumpa fedha katibu. Katibu yeye anachokifanya pale, atachukua risiti atampa yule kadhi, kwa maana kisha kutoa shilingi 10,000 atapata risiti kutoka kwa yule katibu, na huyu katibu fedha zile, kila kata tupo katika michakato ya kufungua akaunti, na tumewaamrisha makatibu wote fedha za mwanzo watakazozipata shilingi 10,000 ya mwanzo itumike katika kufungulia akaunti kwa kila kata. 10,000 za mwanzo zitapatikana huku, wasilete wilayani, wahakikishe akaunti imefunguliwa vizuri, halafu baada ya hapo ndipo mgawanyo unavyofanya. Kwa hiyo kwa kila kata, BAKWATA kata, tumeamrisha wa makatibu pamoja na halmashauri mzima wafungue akaunti, na shilingi 10,000 za mwanzo watazozipata itumike katika kufungulia akaunti, halafu zinazofuata ndio zipo wataleta wilayani. Kwa hiyo utaposoma, utapooa, Muislamu yoyote Mafia atapooa atapata vitu vitatu. Cha kwanza atapata mke, cha pili atapata thawabu kumpa fedha kadhi, lakini cha tatu kupitia hiyo hiyo ndoa yake atajenga pia Uislamu katika kisiwa chake. Kwa hiyo tunaomba tulizingatie hili ambalo nalolisema. Narudia katika ama nasisitizia mkazo katika swala letu hili la fedha ya kadhi. Naomba na hii pia tusikilizane na tuelewane vizuri. Kadhi yoyote haruhusiwi kuozesha ikiwa hajakabidhiwa hii fedha shilingi 40,000. Narudia tena, kadhi yoyote haruhusiwi kuozesha mpaka pale atakapokabidhiwa fedha hii shilingi 40,000. Na hii si maamuzi ya kadhi, ni maamuzi ya vikao tulivyokaa katika kufanikisha ile. Kwa nini nasema hivi? Mafia sisi, ama sijui kama Tanzania mzima, lakini Mafia imezidi sana. Tuna kawaida sana kuwadharau viongozi wa dini. Utakuta mtu anaandaa sherehe yake kubwa sana, anakaa vikao vya dufu. Mimi nina madrasa na naitwa katika mashughuli mbalimbali. Utakuta gharama zile ambazo zinavompa zinafika zaidi ya shilingi 80,000, shilingi 70,000, shilingi 60,000. Anatoa gharama kutafuta madufu na maspika, lakini katika vikao hivyo hivyo hakuna mtu anayejadili fedha ya kadhi. Halikadhalika fedha ya kadhi, nyinyi wana Mafia ni mashahidi, mara nyingi sana fedha ya kadhi haijadiliwi kwenye vikao, watu hawakai mwanzo wana mpaka wanapokwenda kuoa shughuli kama ile pale ndio utakuta wamekaa, jamani, mwenye 1,000 buku buku, mwenye 2,000, mwenye elfu ngapi nini, fedha ya kadhi. Ina maana kadhi ni mtu wa mwisho. Sasa cha kushangaza, angalia katika sheria ya dini. Katika sheria ya dini ikikosekana sherehe usiku, ndoa asubuhi ikipita inaswihi, lakini akikosekana kadhi katika kuozesha ndoa haiwezi kuswihi. Sasa kile ambacho kisichokuwa kwa ulazima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndicho ambacho tunakipambania, tunaminyana katika kutoa na zinakusanywa kabla ya shughuli. Kwa nini huyu kadhi ambaye anaye anayesoma pale hutuba, kahifadhi vizuri, kanini, anadharauliwa. Kwa hiyo hilo pia wana Mafia tunayo. Sio huyu makadhi, hata katika upande wa madrasa, walimu wa madrasa wanadharaulika sana Mafia. Na hilo pia tupo katika ulifuatilia, kwa sababu tunayo kamati ya elimu, tutakaa nao vikao katika kuhakikisha kwamba walimu wa madrasa tunawafanyaje kwa kupita kufanya vikao kwa kila madrasa. Tutapita kila madrasa kufanya vikao na wazazi pamoja na walimu na wanafunzi, tueleze misingi ambayo ipo. Kwa hiyo nasisitiza katika hapo mfumo huo ambao nilioeleza kwamba hawa makadhi ni lazima wajaliwe na fedha yao. Kadhi yoyote haruhusiwi kuozesha kwa namna yoyote. Sasa hivi tuna mfano makadhi anadharauliwa, tuna mfano, nyinyi ambao mliokuwepo hapa ni shahidi. Kuna kadhi kaozesha hapo Mwakuni, Mwinyi Pango nani kaozesha Mwakuni, hajapewa hata shilingi 100. Ile shilingi 100 ipo kwenye simu na kurushia, ipo kwenye hivi na kufanya hivi, ipo kwenye hivi na mpaka leo. Lakini ukiangalia zile gharama ambazo zilizopita ile shughuli ni zaidi ya 300,000, 500,000. Lakini huyu kadhi anafanya nini? Anadharauliwa. Wanamwandalia fedha hata yule mpambaji tu, hata yule nani tu, gharama kubwa atakuta pale, lakini kadhi anadharauliwa. Kwa hiyo hilo tumeliweka hivyo na tunaomba tulizingatie hilo kwamba kwa kadhi hataruhusiwa kuozesha mpaka ipatikane hiyo. Ikisha kupatikana hiyo, basi walillahi alhamdu, tutakuwa katika kufanikisha mambo yetu na yatakwenda vizuri katika kufanikisha hiyo. Kwa hiyo la kwanza ina fedha za kadhi. Lakini pia BAKWATA tulikaa pia katika kubuni, tunataka Uislamu uchangamke katika kisiwa chetu. Tumeweka pia katika kuchangia BAKWATA wilaya ya Mafia kwa kila msikiti Ijumaa kwa mwezi zipo 4. Sisi hatutaki kila Ijumaa kwamba msikiti uchangie kiasi fulani BAKWATA. Hapana. Tunataka kwa mwezi utachangia mara moja. Utachagua ni Ijumaa gani, ikiwa ya katikati, ikiwa ya mwisho, ikiwa wapi. Kwa hiyo kwa kila mwezi kila msikiti utachangia BAKWATA. Na fedha hizi anayekusanya ni imamu mwenyewe. Yeye pia tutampa maelekezo ni namna gani ya kuzikusanya hizi fedha na namna wapi atazipeleka na kwa namna gani ambayo BAKWATA tumehuisha akaunti yetu ipo, hakuna fedha ambayo itakayoibiwa katika masala mazima ya dini yetu haya. Kwa maana kwa kila msikiti utachangia shilingi ngapi, kwamba tupo katika tathmini kwamba kwa kila msikiti utachangia kulingana na uwezo wake wa ukusanyaji. Kwa maana kutakuwa na misikiti itachangia shilingi 10,000 kwa mwezi, kutakuwa kuna misikiti itachangia shilingi 2,000 kwa mwezi, kutakuwa na msikiti itachangia buku kwa mwezi, kutakuwa na msikiti itachangia 5,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tupo katika kufanya utafiti ni misikiti ya aina gani ama msikiti uwezo wake kivipi, na katika hili tutafanya mashauriano na viongozi wa msikiti, ni kiasi gani ambacho kitatolewa kwenda katika idara mbalimbali, kwenda BAKWATA kufanya kazi katika kuangalia kuhangaikia Uislamu, ambacho ninyi hakitawaathiri katika uendeshaji wenu wa msikiti. Tutachukua rai yao, halafu baadaye tutajua. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hili tumeshatoa barua mote mote, tumeshatoa barua msikitini, tumeshatoa barua na kadhalika. Na kipindi kijacho tutamwomba mwanahabari pia akitutembelea katika ofisi zetu, tutataja zile idara na watu wake watambulike, ni nani mwenyekiti wa uchumi Mafia BAKWATA, nani mwenyekiti wa habari, nani mwenyekiti wa elimu, nani katibu, nani nani, na zipi majukumu yao na yapi katiba zao na yapi yanayofaa kushughulikiwa katika hivyo. Kwa hiyo tutalifanikisha hilo. Lakini la mwisho, ndugu zangu wana Mafia, Mafia ni kitovu cha dini. Ukienda bara ukisema mimi natoka Mafia, basi ni lazima wewe wanakuona ni mtu ambaye mwenye dini sana. Wewe unatoka wapi? Mafia. Basi ikiwa shule ni lazima utakabidhiwa hata cheo chochote, hata amiri au namna yoyote. Lakini wana Mafia bado. Kwa hiyo cha kwanza mimi ninachotaka kusema cha mwisho ni kwamba BAKWATA imeelekea kwenye mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kama mabadiliko makubwa kupitia mifumo ambayo tutakayoanzisha, Tutegemee pia mabadiliko na tuyapokee. Na katika hilo mifumo mbalimbali ya elimu itabadilika, kwa sababu zamani tulizoea mwanafunzi anaingia madrasani anafuatana tu na mjomba wake na dada yake na nani, lakini sasa hivi madrasani akijiunga mwanafunzi ni lazima kutakuwa kuna fomu maalumu ambayo atakayoijaza. Kutakuwa na picha, atajaza fomu, atasaini mzazi, atasaini nani, atapita makubaliano ya malipo, itapita kila kitu kwenye hiyo fomu. Kwa hiyo hakuna kuingia kiholela holela madrasani. Utaingia madrasani kwa mifumo maalum. Na kuhama pia tumeandaa fomu maalum. Unatoka madrasa hii unahamia madrasa nyingine, kutakuwa kuna fomu maalum ambayo hiyo fomu utaijaza, utaichukua, utaipeleka madrasa nyingine na barua maalum, na kule atajibu nimepokea. Hakuna kwamba mwanafunzi kaharibu huku halafu anahama anahamia huku, hapana. Tupo katika kuhakikisha, na ndio maana kwa kila kata tumeweka makatibu na mashehe wa kata na mwenyekiti katika kuangalia Uislamu ndani ya kata, katika kata zote za wilayani kwetu kwa Mafia. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yapo mengi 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 sana. Naomba wana Mafia tuyapokee kama ilivyokuwa ya Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Abubakar Zuberi ana slogan yake ambayo ameonyesha kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Na sisi BAKWATA yetu ni tunasema BAKWATA yetu ya Mafia, kauli mbiu yetu ni uwazi, uaminifu na utendaji. Basi ni uwazi, uaminifu na utendaji.